Mwita Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum, aweze kuuliza swali lake.
Asante mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 73 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Kibete, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Malembeka, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuanza kwa juhudi za ufufuaji wa ATCL Septemba 2016, ATCL ilikuwa ikikabiliwa na changamoto za uendeshaji kwa kukosa mtaji, kuwa na ndege mbovu, kushindwa kulipa madeni ya wazabuni na kutowasilisha michango ya wafanyakazi katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Aidha, baada ya mwaka 2016, ATCL imekuwa ikiwasilisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia uhakiki uliofanyika, ATCL ina madeni ya jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 864 laki 673 387 na senti 85 yanayotokana na kutowasilisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Fedha za kulipa madeni hayo zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2022-2023. Hivyo madeni hayo ya michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii yatalipwa katika mwaka huu wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nampongeza kwa jibu lake zuri ambalo linaridhisha. Swali langu la kwanza, kwa kuwa deni hilo la wastaafu lilirithiwa kabla ya mpango maalumu wa kufufua ATCL, nilitaka kujua sasa hivi serikali ina mpango gani wa kuzuia kuzalisha madeni mengine mapya. Swali langu la pili, kwa kuwa serikali imejikita zaidi katika kutoa mafunzo mbalimbali katika vyuo vyake ikiwepo chuo cha usafirishaji, nilitaka kujua hadi sasa tuna marubani wangapi wazalendo ambao wako katika ndege zetu za ATCL. Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niweze kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Majibu ya maswali ya Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia masuala haya ATCL, na swali lake la kwanza nataka kujua mpango wa kuzuia madeni mapya baada ya kuanza mpango ule wa ufufuaji wa kampuni hii yetu ya ndege nchini. Serikali imejipanga kuzuia ama kutozalisha madeni mengine. Hadi sasa tangu mwaka 2016 tumekuwa tukilipa wafanyakazi wote na hakuna deni jipya. Lakini kwenye mwaka wa fedha huu 2022 2023 ambao tunaendelea nao tumetenga takribani kiasi cha shilingi bilioni 10 ili kulipa wafanyakazi wote waliokuwa wa ATCL kama deni la nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili anataka kujua idadi ya marubani tulionao hapa nchini hususani wanawake na wanaume. Tuna takribani ya marubani 106, kati ya hao marubani 11 ni wanawake na marubani 95 ni wanaume. Kwa maana kwamba hawa wanawake wanarusha ndege zote, kwa sababu hapa nchini tuna ndege aina tatu ambapo tuna Dash 8 Q400 Bombardier almaarufu Bombardier ama sasa hivi inaitwa De Havilland, lakini pia tuna Airbus 220-300 ambapo pia wanawake wanarusha, na tuna Boeing 787-8 ambapo pia wanawake wanarusha hizi ndege. Na kati ya hao 106, 105 wote ni Watanzania, ni mmoja tu ambaye sio Mtanzania.